Shida kubwa ya waumini siku hizi bwana, hawawakumbuki mapadri wao katika sala. Tunawaalikeni jamani waumini, mtuombee. Yaani ukipata kishawishi cha kutaka kunisema vibaya au kumsema Padri Karoli vibaya, badilisha mtazamo pale pale. Simsemi sasa vibaya, namuombea. Jamani. Sasa nyinyi mna muda mrefu kweli wa kutusema vibaya, ila wa kutuombea sijui mpaka tufanyeje ndio tuombewe. Wekeni kabisa ratiba zenu vizuri, ndugu zangu waamini, ya kumuombea padri wenu. Yaani kama ni jioni hivi kwenye sala zenu za jioni mnaweka na kasara ka kumuombea padri wenu, awatumikie vizuri, aendelee kuwa na moyo wa kuwatumikia kwa bidii kabisa na uaminifu wote. Lakini sasa ukikuta sasa kwenye jumuiya zetu, yaani badala ya kuanza na sala wanaanza na padri. Lakini huyu padri naye hivyo tu jamani, si afadhali mumuombee jamani sasa, ametuchosha. Mungu wangu, kawachosha. Kwa hiyo hatumtaki. Yeah. Hiyo ndio sala hiyo. Yaani nyinyi jamani, wakati mwingine lazima inabidi tufundishane tu jamani. Acheni sasa mtindo huo, mnabadilisha. Jitahidini sasa kuwaombea mapadri jamani. Mnakuwa na sala pia ya kuwaombea. Labda tuje tuwasaidie, tutunge sala ya kuwaombea mapadri jimbo zima. Kwa mimi naliona hivi pia kweli na lenyewe ni tatizo. Padri anasemwa ndani ya familia. Unakuta wakati mwingine familia imeshindwa kulala. Nini? Padri. Yaani wanakesha na wewe. Wanaanza ulipoamka ulifanyaje? Ha? Ulipotoka pale usiku ukafika kwa nani? Ukasema maneno gani? Yaani watu wameshakasirika familia nzima. Bahati mbaya na watoto hapo hapo. Na wenyewe wanasikia tu padri anavyosema vibaya. Sasa kama ni mtoto hata alikuwa anataka kuwa padri, anasikia wazazi wanamsema padri vibaya, hapo umeshakosa mwito wa upadri. Nani mjinga huyo ambaye yuko tayari kwenda kwenye jikazi la kusemwa? Nani huyo? Yaani mimi nikajitolea kabisa kwa padri niwe nasemwa semwa kama wanavyosema hao wazazi wangu. Tunawakatisha tamaa pia. Labda ndio maana wakati mwingine na miito inapungua. Nini? Maneno yetu mabaya. Wapi? Kwenye familia. Wakati gani? Hata usiku. Sisi katika jimbo letu la Mwanza tulishafanya sinodi ya kwanza. Sinodi ya kwanza ya jimbo letu la Mwanza. Katika sinodi hivi na mimi nilikuwemo, nilihudhuria mikutano ile ya sinodi. Baba Askofu hayati Anthony Mayala alitusaidia sana kutuweka pamoja wote waamini na mapadri kwenye mikutano ile. Siku moja ilifika na kuambia ilikuwa ni siku ngumu kweli, hasa kwa mapadri sana, kwa sababu na mimi nilikuwepo. Waumini walianza kuwasema mapadri vibaya kwenye mkutano ule. Yaani tulivuliwa nguo. Yaani wakati mwingine unaweza hata ukashindwa kabisa hata kusimama kama padri. Nini? Waumini wanashuhudia hawa mapadri hawa, Wanatuaibisha sana. Nini? Wanakwenda baa. Ndio hiyo sasa ilikuwa ni matatizo. Wana wanawake. Nakwambia. Tuliipata. Bahati nzuri kwa sababu vilikuwa ni vikao vya synod. Ilibidi sasa tuingie kwenye majadiliano. Sasa tuambizane sasa, jamani vizuri. Nyinyi mmetusema vibaya, tumekubali. Tuko wakatili. Sijui tunaenda baa. Sijui tuko wazinzi sana.
Sasa mtuambie sasa tufanyeje sasa? Mimi kilichonifurahisha kimoja kabisa kwa mapadri walisema sasa kama kwenda baa ni dhambi. Tulifika hapo. Kama kwenda baa ni dhambi, sasa tusiende wote. Nyinyi waumini tusiwaone na sisi mapadri tusiende, ili tulingane sasa. Kama huko kwenye baa kuna dhambi, tunaenda kufanya dhambi, wote tusiende, kwa sababu maadili ya Kikristo yanataka hivyo. Kama ni mahali ni pana makwazo, hakuna muumini anayeruhusiwa kwenda kwenye makwazo. Tukasema hivyo, wakang'aka sasa na wao, hamna. Kwa hiyo basi likaachwa hivyo hivyo wazi lote sasa kwamba tukasema kwamba wote tuwe huru kwenda huko, lakini ni kwenda sio kwa ajili ya kutenda dhambi, eh? Ni mahali ambapo pametengenezwa, kila mmoja pia afike pale apate huduma za hapo. Kama ni moja moto, moja baridi, wote tunapata. Sasa ukinikuta mimi na baridi, wewe unakuja na unachagua ya moto, tuna ugomvi gani hapo mimi na wewe? Kwa hiyo tunaheshimiana tu, Alimradi hatutendi dhambi. Ndivyo ilivyokubalika tangu wakati. Kwa hiyo sasa hivi jamani, mkiniona hata na mimi nimeenda nikachagua kile kiti kirefu, uniheshimu, kwa sababu na mimi nina haki ya kufika hapo. Na wewe ukifika basi tunaweza tukasalimiana tu, tumsifu Yesu Kristo. Hata ukisema tumsifu Yesu Kristo padri, sawa? Lazima na mimi nikubali. Sasa kwa nini na mimi nikatae kuitwa padri mahali hapo? Kwani kuna tatizo gani? Wengine sasa wanakata, usiniite, usiniite. Sasa nisikuite kwa nini? Tumekutana kwenye viwanja. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya wito wa upadri wa padri wetu Karoli Lubinza, basi tuendelee basi kumshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa maadili mazuri ya Kikristo tunayoyaishi hapa duniani. Tumuombee pia na Padri Lubinza naye pia Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki sana katika kazi yake, afanikiwe ili kusudi aweze kupata ile furaha ya upadri wake. Ndugu zangu, hakuna furaha kubwa kama unaweza kufanikiwa katika kazi yako au katika mwito wako. Mumuombee pia naye aweze basi kupata hiyo furaha ya kweli anapoishi na kutekeleza pia wajibu wake kama padri. Padri, tunakushukuru sana kwa wazo hili jema, tunakuombea sana Mwenyezi Mungu awe pamoja na wewe. Chapa kazi tena kwa bidii, ili kusudi basi Mwenyezi Mungu ajidhihirishe katika maisha yako ya kila siku. Kristo tumaini letu.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.